Na misitu Keriako Tobiko amepiga marufuku upanzi wa mmea wa mahindi Kericho. Tobiko amedai kuwa wakulima wa mahindi hawatunzi miti wanapopanda mahindi. Aidha, ameelezea kuwa mazungumzo kuhusu mmea wa aina nyingine yanaweza ama unaweza kupandwa badala yake. Wakulima hao sasa wakiitaka serikali kuwaruhusu kuendeleza ukulima wa mahindi, wakisema kuwa wataathirika kiuchumi.
Akizungumza katika hafla ya upanzi wa miti kwenye ekari 107 eneo la Londiani, kaunti ya Kericho, Waziri wa Mazingira na Misitu Keriako Tobiko amesema kuwa wakulima wamegeuza misitu kuwa mashamba na kusahau kuwa wanafaa kutunza miti, na hivyo marufuku ya kutopanda mahindi itazidi kuwepo.
Badala ya kuweka focus na miti kwamba imekuwa ni wewe, hii ni shamba lako, lakini unaweka mti hapa kidogo kidogo tu ndio ionekane. So KFS na serikali wamesema no, it is trees first. So nimeitisha report kutoka KFS, tujadiliane, tujue ni sababu gani wamesema mahindi isipandwe na tujue tutaendelea.
Kauli sawia na hiyo imetolewa na maafisa husika wa huduma za misitu nchini KFS, wakisema kuwa wakulima wamegeuza misitu kuwa mashamba yao binafsi.
Lakini si kwa ubaya ya kuwa serikali ilisema tusilime kwa misitu, ni kwa sababu misitu ilikuwa imebadilika ikawa mashamba ya mahindi na si mashamba ya misitu. Si hata nyinyi.
Wakulima sasa wameilalamikia serikali wakisema hawana njia mbadala ya kujikimu kimaisha, huku wakiongeza kuwa mahindi huwaepusha na makali ya njaa kwa muda mrefu ikilinganishwa na mimea mingine.
Ombi langu kubwa ni kwamba waturuhusu tupande mahindi katika hizo sehemu za miti ambazo zitapandwa, kwa sababu mahindi ndizo tunategemea. Ukijaribu kuangalia sehemu hii yetu ambayo tunaishi, hatuna cash crop yoyote ambayo tunaweza sema kwamba tunategemea ili watoto wetu waende shuleni, ama ambayo tunaweza tujitegemea ama kutumia katika hali ya kujipa fedha ambazo zinaweza kutusaidia sisi kama wakaaji ya sehemu hii. Kwa hivyo tunaomba kabisa kwa unyenyekevu Environment CS aweze kutupa ruhusa tufanye hiyo upanzi wa miti pamoja na kuweka mahindi pale ndani, manake mahindi hicho ndicho chakula tunachokitegemea kupeleka watoto shuleni na kufanya kazi zingine pale nyumbani.
Rahab Kinuthia, TV47.